Welcome back katika mwendelezo wa burudani kutoka hapa MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania. And you guys know that MVC always never wrong, we never miss the target. Na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Nambari yangu ya kibusiness ni hiyo ambayo inapita kwenye screen yako sasa hivi 0713098636. Kama uko nje ya TZ basi ongezea alama ya kujumlisha 255 then malizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound better. Bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 129 ya Love and Secret, yani 129 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul. Basi bana, burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Duygu ilibidi afuate ile address ambayo alikuwa ameelekezwa na pilot, lakini bila kujua kwamba analeta watu ambao sio, ambao lengo lao ilikuwa ni kuja kumharibu pilot. Yani leo walisema kwamba ni mazishi ya pilot, piga ua, lazima wamuue. Je, watafanikiwa? Tushuhudie mchezo unaendaje. Wakati anashuka Mr. Met pamoja na mtu wake nao pia walishuka kusoma mazingira vizuri zaidi. Ni kweli walikuwa wanamuona Duygu anaelekea kwenye nyumba fulani hivi, na waliamini hapo ndiko ambako anakopatikana pilot. Hii ni address ambayo aliituma mwenyewe pilot. Muda mwingine mwanamke anaweza kuweka kwenye matatizo bila yawe mwenyewe kujua. Wanasemaga love is the blind, mapenzi ni upofu. Pindi kikupata basi huwezi ona chochote kile. Kwa ushujaa wa pilot sikutegemea kama angeweza kufikia hatua hii, lakini katika mapenzi chochote chawezekana. Basi alimkaribisha mpaka ndani bibie mrembo, akamwambia we ni mtu aina gani?
Ya sen
Ulisema ni mfanya biashara lakini umekuja kuwa muuaji.
sadığım dedin.
Ulisema ni mtu mwaminifu lakini umekuja kuwa msaliti.
Hakkını versin ya.
Mwenyezi Mungu akuadhibu tu kwa kweli.
Duygu,
Akamwambia Duygu,
ne diyorsun?
kwani unazungumzia kuhusu nini?
Ne oluyor ya?
Nini kinachoendelea?
Ne oluyor?
Hujui kinachoendelea?
Sen söyle pilot bey, ne oluyor?
Hujui kabisa kinachoendelea Mr. Pilot.
O kadının evinde ne yaptın? Gel diyor.
Usilala kwenye nyumba yule binti usiku hadi siku iliyofuata.
Tövbe. Vallahi ben bir şey yapmadım. Yemin ederim.
Mimi sijafanya chochote na yule binti.
Anladın mı bu kadının evinde?
Akaambia hujafanya kitu. Ulale kwa mwanamke mpaka asubuhi alafu useme hujafanya kitu. Ndiyo, nilala kama mgeni tu. Bora nifanye mimi sina akili.
Bak ya, yemin ederim sana.
Akasema nakuapia Mwenyezi Mungu aniadhibu katika hili kama mimi nimefanya chochote na yule binti. Lala kama mgeni. Anajisikia hata kwa nini nimekuja hapa ise.
Senin ne yaptın, ne ettin benim için?
Mimi sijali kabisa kuhusu wewe, umenielewa hilo?
Ama bana sana aşığım.
Na sitaki uniambie kwamba uko upo kwenye mapenzi na mimi.
Gidip
Nimechoka na hilo penzi lako. Wala nataka nianzishe mahusiano na mtu mwingine, ni bora kuliko kuwa na wewe. Naomba uelewe hilo.
bana hakaret etmene müsaade etmem. Tamam?
Siwezi kujishushia heshima hata kidogo. Duygu, hebu subiri kwanza.
Bak ben yapmadım diyorum.
Najua huwezi kuniamini, lakini naomba unisikilize kidogo basi.
Niye bana?
İnanmıyorum.
Ndiyo, sikuamini.
İnanmıyorum. Ağzından çıkan
Unataka nikuamini nini? Kwa maneno yapi?
seni. Yalandan olan hayatına mı inandın?
Katika maisha yako yote umejaa uongo, tunazungumza uongo. Basi sawa, tulia kwanza.
Sen önce
Then baada ya hapo nitakwambia kila kitu ambacho kinachohusiana na mimi, na utajua kwamba mimi sina hatia yoyote ile.
diyeceğim. Diyeceksin.
Tafadhali kaa chini basi.
Otur oğlum.
Kaa chini. Kaa chini nikuhadisie kinaga ubaga. Nikwambie kila kitu ambacho kinachoendelea. Upande mwingine huku Ali pamoja na Sevda, baada ya kuenjoy kwa muda mrefu sana katikati ya bahari, anamwambia saizi unanipeleka wapi?
Nereye gidiyoruz şimdi?
Nereye gitmek istersin?
Anamwambia kwani unataka twende wapi?
Her şeyin başladığı
Nataka twende sehemu ambako mapenzi yalianzia. Mapenzi yalianzia hapa ambapo siku ya kwanza Sevda aliingia kwenye nyumba ya Ali na alikuwa anatishia kumpiga na pasi.
Yoksa vururum. Yaklaşma.
Bana ütüyle saldırdığın yere.
Anasema sehemu ile ambayo ulikuwa unataka kunipiga na pasi, si ndio?
Daha o an anlamıştım.
Yaani tangu siku ile ya kwanza niligundua kwamba ninaweza nikaangukia kwenye penzi lako.
Karanlıkta
Hata mimi nilivyoona sura yako nzuri kwenye kiza, niligundua kwamba chochote kinaweza kutokea kile.
gördüğüm olmayacağım.
Hakika we ni mrembo sana Sevda.
Ya. Demek ki boş yere düşmemişim evine.
Kwa hiyo kama nisingeingia kwenye nyumba yako je? Basi pilot alikuwa anajaribu kumwelezea Duygu kwamba mambo yalikuwaje, sio kwamba alilala na Tuğçe kama vile mpenzi wake
Allah'ım. Hangi günahımın bedeli olarak karşıma çıktın acaba?
ambaye Mwenyezi Mungu anatakiwa kulipa kwa yote mabaya ambayo umefanya. Amesema nashindwa kuelewa,
Ama sen benim
lakini wewe ni maombi yangu pekee ambayo nahisi yanaweza kukubaliwa.
tek duamsın.
Bak hala.
Unaenda mbali sana.
Bunları dün gece evinde kaldığın kadına da söyledin mi?
Yani ne?
Nilisema kwamba umelala na yule mtu lakini hauna mahusiano naye. Akasema hakuna, niamini.
Hadi anlat. Bir şey anlatacağım diyordun.
Uliniambia kwamba kuna kitu nataka kuniambia. Haya, niambie na kusikiliza.
Ben
Nilikuwa nataka kusema kwamba
insan
unajua mwanaume
içine doğduğu dünyayı
anaweza
seçemez değil mi?
akazaliwa katika ile dunia ambayo yeye hajaichagua.
Yani sonuçta
Mwishoni inakuwa sio chaguo lake, bali inakuwa ni hatima.
tercih değildir.
Yaani si kwamba yeye amepanga hivyo. Unajua wewe umezaliwa kwenye nyumba ambayo ina wazazi wote wawili. Yaani kila kitu ulikuwa unapata.
Ailenin tek
Na wewe ulikuwa kama vile ni mtoto pekee kwenye hiyo familia. Kwa hiyo ulipendwa kwa mapenzi yote.
el üstünde tut. O yüzden
Kwa hiyo ni rahisi sana kwa wewe kuongea chochote kile, kwa sababu hujapitia magumu yoyote.
kolay.
Upo kwenye mikono ya baba na mama mpaka sasa hivi.
Ama herkesin böyle şansı olmuyor bazen.
Kwa hiyo ni bahati ambayo bahati kila mtu anazaliwa nayo, lakini baadaye inapotea.
Yetimhaneden kaçarken
Nakumbuka mara ya mwisho nilivyokimbia nilikuwa na umri mdogo sana.
adımı bile bilmiyorum.
Sikuweza hata kujua jina la mwisho la babangu anaitwaje.
Sadece adımı biliyorum.
Kitu ambacho nilikuwa nakumbuka ni jina langu tu, Suleiman.
Süleyman. Vedat var ya, Vedat.
Baada ya hapo babake Vedat, mzee Erniko, aliniokota kutoka mtaani
Erniko. Beni sokaklardan aldı.
na aliniasili na akanipa jina lake la mwisho.
Edindi. O verdi.
Kwa hiyo nikawa sio Suleiman tu peke yake,
Süleyman Kemal.
nikawa naitwa Suleiman Kemal.
Onun sayesinde.
Ni Suleiman Kemal ambao naifahamu tu mpaka saizi.
Şimdi bana pilot diyorlar.
Kwa hiyo sasa hivi wananiita pilot.
Hı.
Nasema hii ni hatima yangu,
Kader işte.
sio kwamba mimi nimependa kuwa hivi.
Soy adı bile.
Muda mwingine mtu anakuwa na jina la baba au jina la ukoo, inakuwa kama ni hatima tu.
Cinayetten aranmanı,
Kwa hiyo na kuhusu uhalifu,
onun evinde kalmanı.
kulala nyumba moja na yule mwanamke, nayo pia ni hatima.
Evet.
Naweza nikasema hivyo.
Yani
Nimefanya mengi sana kwenye hii dunia Duygu.
hayatta
Nimeadhihirisha mengi sana.
çok şeye maruz kaldım bir duygu. Benim irademin seçtiği tek şey.
Kitu ambacho nilichagua ambacho kinaweza kuniweka huru ni wewe Duygu.
Lanet olsun beni seçtiğin güne.
Yaani umechagua upuuzi.
Güya yine bir şey anlatacaktın.
Nilikuwa nataka nikwambie kitu
Yine aynı frekansa bağladın.
tangu muda mrefu sana.
Ben sana daha neyi anlatacağım dedim.
Kitu gani kingine ambacho naweza nikwambia Duygu?
Seni seviyorum dedim.
Nikikwambia nakupenda tu haitoshi.
İnanmıyorum.
Akamwambia sikuamini. Yaani siamini hilo neno nakupenda. Na hata kama nikiamini bado halitoshi.
Artık yetmez.
Halitoshi kabisa. Basi
Bir daha verdi.
baada ya Hüdaverdi kupigwa kibuti huko, Anakutana na kicheche mtaa Tukche. Dada Tukche, unahitaji dada bwana?
Ay ne canım?
Wewe ni mkubwa kuliko mimi afu unaniita dada.
Diyorsun sen.
Basi sawa.
Gördün mü hiç?
Ulimuona pilot?
Onu seviyormuş.
Ameenda kwa mtu ambaye anayempenda. Kwa mtu anayempenda?
Neyse.
Nani?
Bana ne?
Hebu achana hilo kwanza.
Şey,
Unaweza kunipeleka wapi ambako yuko pilot?
Biliyorum.
Napajua ndio. Basi twende unipeleke.
versene bana.
Au nipe address niende. Okay, tunarudi upande huu hapa. Tunakuta gari ya Duygu imepaki pale, kuna gari nyingine inaingia. Alikuwa ni Vedat anaingia muda huo. Anashangaa kuiona gari hapa. Nani ambaye amefika hapa? Na inaonyesha kuna mtu mwingine yuko ndani. Basi wale watu hawajaondoka bado.
İşini bitirelim.
Wamesema cha kwanza target yetu ni pilot. Huyu Vedat ni rahisi sana kumuua. Tuanze kwanza na pilot.
Anında indireceğim.
Amesema akitoka tu nitafyatua risasi. Atatoka tu nje. Kwa hiyo jamaa wamekuja kumuinda pilot. Pilot anaingia anamkuta kaka yake yuko na mwanamke. Anafutafuta machozi nini, kidume mpaka kinalia.
Erken geldin Vedat.
Umerudi haraka sana Vedat.
Biraz konuşalım mı kardeşim?
Naomba tuzungumze kidogo pilot.
Ben hemen geliyorum.
Narudi sasa hivi. Basi ilibidi aende akamsikilize nini ambacho amemwitia.
Kız için miydi?
Ambia kwa yote ni kwa sababu ya huyu mwanamke kaka. Ndio nasikia hiyo.
Bu kız derken?
Kwa sababu ya mimi mwanamke. Basi ilibidi aende akavute umbea kidogo.
Sanırım sen.
Vedat, sikiliza. Unazungumza nini? Usivuke mipaka yako.
Dikkat et.
Ne maymundan ne yapıyorsun sen pilot?
Una maana gani kusema hivyo? Kwa hiyo kwa sababu wewe mwanamke umeamua kuhatarisha kila kitu.
Kardeşim.
Uko sawa kweli wewe?
Neler? Eczane deposu falan filan.
Kwa hiyo kuzungazunga pale mitaani kwa kina Ali na kufanya mambo mengi kwa sababu ya mwanamke.
Bırak.
Kaambia shh.
Tamam.
Ongea taratibu na uongee kwa herufi ndogo.
Küçük harfle.
Kuna mgeni yupo chumba kingine.
Bak o da
Ya. Olacak şey mi pilot?
Kaambia hii haiwezekani.
Bir kız için.
Kwa ajili ya mwanamke.
olmayan nedir Vedat?
Kipi ambacho hakiwezekani hapa Vedat?
Boş yapma.
Kwa hiyo ninachongea mimi ni bure. Nakwambia nimependa, nime fall in love.
Bilmem ben.
Nimependa mimi.
Şimdi söyle bana.
Niambie kipi ambacho hakiwezekani hapo?
Olmayan.
Niweze kukifanya kiwezekane.
Tamam aşık oldum da.
Sawa, umeangukia kwenye mapenzi, lakini usiwe kipofu kaka. Penda lakini usiwe kipofu.
Ah be Vedat'ım.
Vedat, hujui nini ambacho unazungumza.
Anlamıyorsun değil mi?
Haujui jinsi gani mwanamke alivyokuwa na maana kubwa sana kwangu.
O kız için.
Ndoto zangu zote zipo kwa ajili ya huyu binti.
Denizin başında.
Yaani huu ni mwanzo tu.
Onunla.
Yaani natamani nitimize ndoto zote nikiwa na yeye.
Neyse.
Ninaenda ndani.
Sonra konuşuruz.
Kwa hiyo acha nikaongee naye kwanza.
Ha.
Kingine,
Sen de sakın bu odadan çıkma.
usiondoke kwenye kichumba mpaka Duygu atakapotoka, sawa?
Eyvallah.
Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 129 ya Love and Secret, yani 129 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti The Viper MAPI DJ wa Magic Voice. Twende katika sehemu ya 130, yani 130 ya Love and Secret kuweza kujua nini zaidi ambacho kinaenda kutokea kwa pilot, maana watu wamemweka kwenye target tayari.